Habari zenu wa Tanzania. Sasa hivi kama mlisikia kipindi cha nyuma, serikali ilisitisha mkataba na Songas ile ya pale Ubungo. Walisitisha mkataba wakidai kwamba sasa hivi wanaweza kusupply umeme wao wenyewe. Sasa guess what? Walisitisha ule mkataba ili kuwapa Songas pressure kuuza kampuni. Sasa guess what's happening right now? Sasa hivi Rostam Aziz akiwa na Abdul wako njiani kuinunua Songas, then wataanza kusupply umeme. Yaani Watanzania sasa hivi tutakuwa tunakuwa supplied umeme na Rostam Aziz na Abdul. So ile issue yote ilikuwa changa la macho ili tu kuweza kumpa nafasi Rostam na mtoto wa mwenyekiti wa CCM kusupply umeme kwa TANESCO. Kingine, hiyo mwendo kasi route ya Mbagala hiyo ambayo imeanza, hizo gari zote zilizoletwa, ile yote ni dili ya Rostam Aziz, na ndio maana zimeletwa gari za gesi, sio diesel wala petrol. Anaye supply ile gesi kwa ajili ya zile gari ni Rostam Aziz. Vituo vyote vya gesi vitakuwa vya Rostam Aziz, ndio atakuwa ana supply. Yaani huyu ile yote ni mchongo wake. Sijui amewapa Asmofat, sijui mwekezaji loko, hamna kitu. Ule ni mchongo wa Rostam Aziz akiwa na mtoto wa rais. Na ndio maana wakaacha pia zile gari za Kimara zote zikafa. Zile gari zimeachwa zife kwa sababu wana oda gari za gesi ambazo atakuwa ana supply Rostam Aziz. Kwa kifupi, Tanzania imevamiwa na wahuni na mafisadi. Yaani hapo ni cha mtoto. Mnaambiwa ufisadi unaofanyika sasa hivi Tanzania ni wa kihistoria, haujawahi kutokea. Na mambo mengi nitakuwa nawaletea hivi kidogo kidogo, ila ndo mjue ile dili ya mwendo.